Ni mengi tu ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo hebu tupate baadhi ya yaliyomo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Yaliyomo kwenye taarifa kuu. Kizaazaa chazuka katika kanisa la PAG Bushibo, eneo bunge la Lurambi, baada ya waumini kuandamana dhidi ya msukumo wa kuhamishwa kwa mhubiri wao. Shule ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu ya St Denis Libolina yajihusisha kikamilifu katika kilimo cha kudumu katika juhudi za kuzalisha chakula shuleni humo. Na wanafunzi wa darasa la 8 shule ya msingi ya Kebuse wapokea msaada wa vifaa vya mtihani wa kitaifa wa KCPE.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Mtazamaji unaweza kuandamana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni YouTube na pia ukurasa wetu wa Facebook moja kwa moja. Hujambo na karibu. Kizaazaa kimezuka katika kanisa la PAG Bushibo, eneo bunge la Lurambi, baada ya waumini kuandamana dhidi ya msukumo wa kuhamishwa kwa mhubiri wao unaotoka kwa kiongozi wa kanisa hilo eneo la Magharibi Wycliffe Atundu na msaidizi wake Joseph Apio. Waumini hao wanadai kuwa uamuzi wa kumhamisha mhubiri wa kanisa hilo uliafikiwa bila ya wao kuchangia.
Hatujapata communication yoyote kutoka kwake, communication ambayo ni halali kuonyesha kwamba kuna kitu fulani ambayo imefanyika. Habari zote ambazo tunaongelea ni hata fununu tu. So tunataka atuweke kwa mwangaza, akuje akae kwetu hapa, na kama hakuji sisi tuende kwake, apatikane kwa ofisi, sababu wakati sisi tumefuatilia, mimi kama secretary wa kanisa, kwa sababu nina haki ya kujua mambo fulani, nilimpigia mchungaji nikamuuliza, nasikia hii na hii na hii, ni ukweli? Na nyinyi kama board members wa kamati ya district mmepitia haya, mmeangazia.
Hakuna wakati tuliitwa kama viongozi wa kanisa kuenda kwa kiongozi mwenye anashikilia district ya kwamba anafanya uhamisho wa mchungaji. Hatujapata any official communication. Ni fununu tu tunasikia.
Ni kwa sababu wanatoa kitu wakipea overseer. So ukikosa kupea overseer, last wakati wamekuwa na mikutano ya evangelist, overseer aliambia mapastor wote kila overseer pastor amletee shilingi 8,000 na kuku. So vile hawako make hizo conditions, ndio maana wameambiwa waende wapi? Wahamishwe.
Constitution ya PAG ama katiba ya PAG inasema ya kwamba uhamisho wa mchungaji unafanywa chini ya overseer na viongozi wakuu wa hiyo assembly.
Nayo shule ya wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa St Denis Libolina iliyoko katika kaunti ya Bungoma imejitolea kikamilifu kwenye ukulima wa kudumu. Shule hiyo ambayo inajumuisha wanafunzi walio na ulemavu imefanya maendeleo makubwa katika kujikita katika kilimo kilicho na mazao makubwa na yatakayo wafaidi wanafunzi.
2012, it was registered as a public institution for special needs children, and it started receiving grants from the government in 2015. And as we know, most of us, the Africans, learners with the disabilities tend to be abandoned, to tend to be rejected by their communities and even their parents and even the close relatives. Nobody wants to associate himself or herself with the disability. And therefore, mostly the parents are not responsible, or even the guardians are not responsible. And you will find most of these learners, when they are brought, the parents do not come. You'll find a relative or a person who has identified them.
It has enabled children to stay at school because they have enough food. Then two, it has also supported in learning. So when you look at our new curriculum, which is known as competency-based curriculum, the learning area for agriculture was introduced. So whatever we are doing here, it is incorporated In classes.
Na faida ambayo tulikuja tukajifunza hapa na tukatengeneza hii mradi hapa, tulipebana tukapeleka manyumbani, na kabla ya manyumbani tulitengeneza kikundi kama wamama, na katika kile kikundi pia tukalima, tumepanda mimea tofauti tofauti, na kwa muda wa karibu miezi 6 tulikuwa tumepanda viazi, mboga aina tofauti tofauti, tukauza.
RISCOP is a regional organization. In full, it means Regional Schools and Colleges Permaculture Program. And we are actually in 5 active African countries, Eastern and Southern Africa. So we are here in Kenya, in Uganda, Zambia, Malawi, and Zimbabwe. So our project is really focusing, working with young children in schools, and just to establish what we call.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya Mary Muthoni ametoa wito kwa viongozi kuunga mkono juhudi za kutokomeza matumizi ya mihadarati na pombe haramu, akisema kuwa ndiyo chanzo cha ugonjwa wa kiakili na saratani. Aidha, Muthoni amewataka wananchi kujitokeza kupima saratani ili kuigundua mapema.
Kitu moja tunasema changamoto kwa ya kwanza ni pombe hapa Kirinyaga, kama mahali kunaitwa Mwambao, na tunashirikiana pamoja na serikali ya county executive and even the assembly and also the national government na hata polisi, tuone hiyo pombe yote imeisha, kwa sababu pombe imeleta madhara kubwa sana kwa vijana wetu. Siku hizi wamekuwa desperate, hawaendi kufanya kazi, na tunaona ni vizuri tushikane mikono that we can save this generation for the future.
Completely unproductive, and we are trying to handle it in many ways. We worked closely with the county commissioner, together with the police, our local leaders, and we also educating them. We also encouraging sports activities. Her Excellency the Governor has a cup that she has started to encourage all young people in the entire Kirinyaga County to participate in that competition, and there will be awards given.
That most of the health issues, and especially mental health issues, are caused by some of the things that are happening in our families. And one of the key demerits in our families is a lot of alcohol, local brew, and especially in our villages, we have very many young boys and girls, men and women who are taking local brew, which is in turn getting too toxic, and they get into mental health issues. Therefore, it would be important to say that issues to do with alcohol should be really reduced to the bare minimum, the minimum levels. If you have to take, then take one and two and go home peacefully.
Kaunti ya Pokot Magharibi imepata msukumo mkubwa baada ya kuzinduliwa kwa mpango unaoangazia maendeleo katika maeneo ya mashambani na kupata huduma za karibu kwa wakazi. Uzinduzi huo unatarajiwa kushughulikia ukosefu wa usalama, masomo, uhaba wa chakula na kuboresha sekta ya afya na uchumi katika kaunti hiyo. Akitoa hotuba yake katika shule ya msingi ya Surumben, Gavana Simon Kachapin amesisitiza kuwa mradi huo wa tatu wa maendeleo ya kaunti uliozinduliwa ni dhihirisho la kujitolea kwake katika kushughulikia mahitaji muhimu ya jamii.
Nyinyi wote mmekuja kujumuika na mimi na serikali ya kaunti kwa mambo ambayo tumekujia, kwa sababu leo tumekuja tukafungua mradi mzuri, tumecommission the Surumben Integrated Project ambayo iko na hospitali kubwa ambayo nafikiri ni bora zaidi kwa yale yote nimetembelea, nafikiri hii ni bora sana.
Wanafunzi hapa tutaweza kosa kuwa na walimu, na hii mijengo ambayo imechukua pesa mingi ya serikali haitakuwa ya manufaa kwa wananchi wa sehemu hii. Basi Mheshimiwa Lochakapong na wenzako, nawaomba kwa dhati tusaidiane kwa mambo ya usalama tukijenga ofisi ya chief Ofisi ya ACC, ofisi ya polisi na kadhalika, especially sehemu hii inakuwa kwa mpaka.
Haya, bila shaka Mheshimiwa Gavana pamoja na Seneta Murgor.
Highlighted by speakers before me, the CIDP process has undergone various stages. I thank the entire community of West Pokot for participating during public participation forums throughout the county that enabled this document to be produced. I applaud you for owning it.
Kwingineko mtazamaji, ni afueni kwa wanafunzi wa darasa la 8 shule ya msingi ya Kebuse kaunti ya Nyamira baada ya wahisani kutoka Derrick Foundation kuwapa msaada wa vifaa vya mtihani wa kitaifa wa KCPE. Josephine Omwenga, mwalimu mkuu wa shule hiyo, ametoa wito kwa wahisani wengine kujitokeza kupiga jeki matayarisho ya watahiniwa hao.
We nashukuru.
We have a lot of challenges. For example, I have also in this school, we have learners who are special, with special needs. Like now in ECD, I have a learner by the name Alvin who was brought is dumb. He needs sign language. He needs support to be taken to a special school whereby he can be taught sign language. At the same time, in our school, we don't have the latrines. They are in a pathetic condition. So if there is anybody to assist us, please assist us. Even the kitchen for the JSS, it is there, the kitchen for the school. We have lunch program. Most learners are not able to pay for the lunch, to give even maize and beans for the lunch program. So if there is any support that is to be given, should be given to lunch program, because that's where we know that a learner has at least taken something before he sits in class to be taught in the afternoon.
Basically, also we're here to support the class 8 and grade 6 candidates with some other basic requirements they need for their exam so that they can have it easier when they're going to sit for their final exam. That's why basically we're here, and we have been doing this. We are not only concentrating on education, we also want to go out there and seek to support more, because our slogan is to make them smile, and making them smile is coming in and giving the little you have to aid that person who is really in need. At the same time, whenever you do that, I am very sure it will come back again.
Namna taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyamira inanipatia awamu ya kwanza kwenda kwenye mapumziko mafupi, lakini usicheze mbali mtazamaji, maana tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
On the 2nd and 3rd of November 2023, join thousands of leaders from across the country and beyond level. This premier leadership event, the Global Leadership Summit, will be hosted at CITAM Karen. World-class speakers at the summit this year include Pastor Craig Groeschel, the GLS champion, Condoleezza Rice, former Secretary of State of the United States of America, Pat Gelsinger, the CEO of Intel Corporation, Chris Mathebula, South Africa, among others. Local speakers include Dr. David Oginde, the chairperson of Ethics and Anti-Corruption Commission, Dennis Njau, the Director of Payments and Retail Banking at Equity Bank Limited, Julius Kipngetich, the Group CEO, Jubilee Insurance, Margaret Sirma of the College of Health Science at Nairobi Hospital, George Njuguna, Director of Information and Technology at Safaricom PLC, Bishop Callisto Odede, the presiding bishop of Christ is the Answer Ministries. Summit fee is Kenya shillings 2,900.
Register now through Paybill 825500, account number GLS 2023. For more information, call 0722 490 325. Register now. The Global Leadership Summit. Lead where you are.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection, added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Are you a business owner in the retail business of fast-moving goods in the market and your goal is to boost and expand your business? Juhudi Kilimo is now offering you financial support with super fast loans of up to 30,000 processed within 1 to 3 hours. All you need is your original ID, KRA PIN, 6 months M-Pesa statement, proof of permanent business and 2 guarantors. Visit any of our branches today or call us on 0709 692 000 or send an SMS to 20103 at no charge. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming lives.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu tena mtazamaji. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro amebainisha kuwa viongozi wanahitaji kuwa na uratibu mwema wa fedha za ufadhili wa elimu ili wanafunzi wote wafaidike kwa usawa. Aidha, Mung'aro pamoja na viongozi wa kaunti hiyo tayari wanajiandaa jinsi ya vifaa vya mitihani vitawafikia wanafunzi kwenye sehemu ambazo hazifikiwi kwa urahisi, hasa wakati wa mvua kubwa, akidai kuwa itawabidi kutumia helikopta.
Kutana kama viongozi wa Kilifi na wabunge ili kujadiliana masuala yetu ya maendeleo ya kaunti, ya vile tutaweza ku consolidate miradi tu, ili wakati mbunge wa Malindi anafanya mradi fulani na mimi nafanya fulani, tuwe tunaweza tusije tukamwaga pesa mbalimbali, tuwe tunaweza kuweka mambo yetu yote pamoja. So tumekutana basically for consultation. Tumekutana tujadiliane areas gani we are trying, areas gani ziko weak, areas gani maybe as a county government also we are not doing very well, ambazo pia hao kama viongozi kule mashinani wakiwa wanaongoza constituencies wana ushauri. We are also deliberating on seeing is the El Nino really coming and how do we mitigate it. So we had so many issues which are not on particular agenda. Our agenda is the areas where we think today when exams starts, for example, we know there are areas waheshimiwa wamesema where we cannot even be accessed. Hata exams kikuja unless you go with a chopper. So what can we do quick interventions as a county kuhakikisha kwamba hizo barabara zinapitika, eh? Lakini kama mvua itakuja jua zitarudi zisipitike tu. So tunajipanga vipi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mitihani mashinani, eh? Kule ambako ni jukumu la county tunaweza kufanya bidii gani ya dharura kuhakikisha hiyo inafanyika. Na maendeleo kwa jumla tunajaribu kuona ni vipi Tutakuwa na also very constant consultation on the issues we are doing. I know I have different roles as a governor, the MPs have different roles, but we are all leaders of Kilifi County. We are elected by the same people. Kwa hivyo tunataka kujua ni wapi maybe kule mashinani pia watu wamefinyika kidogo, ni wapi ambako tunafikiria kama viongozi tukitia effort pamoja. Kwanza tukija hasa masuala ya elimu, tunaulizana kwamba governor anatoa, MCA kuna no, governor alikuwa hatoi mpaka maybe hivi karibuni ndio atakuwa anatoa, lakini MCA anatoa basari, MP anatoa basari, women rep anatoa basari. Kuna coordination vipi ili kuhakikisha kwamba hii basari si mwanafunzi mmoja anapata kwa viongozi watano yeye peke yake? Na kuna viongozi mpaka wanaenda next constituency. Mtu amepewa Bamba, lakini akipata mali anaweza kumfikia Mheshimiwa Ken Chonga yeye mwenyewe.
Baadhi ya viongozi wa chama cha UDA eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, wamejitokeza kukashifu cheche za maneno wanazozidai zinalenga kuharibu uwiano wa chama hicho. Wakiongozwa na Seth Panyako, viongozi hao wametaka bodi ya uchaguzi wa chama kuweka wazi uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa Novemba.
Cornelius Musindi.
Corruption ilikuwa inamaliza kila kitu. But mtukufu Rais amepigana na corruption. Hizi muda kidogo amekuwa nao katika ofisi na tunasema ni asante. Ikolomani, si tunaona rais anapigana na corruption. Na sisi tutasimama na rais na tunasema ni asante sana kwa kazi ya corruption.
Tarehe 9 Disemba tutakuwa na mchaguzi ambaye itakuwa katika chama. Hata wale wenye tumechagua saa hii wenye inafaa mtusaidie katika registration, mjue kwamba tarehe 9 kama wananchi watakukataa tena, kama wanachama watakukataa, sio wananchi. Kama wanachama watakukataa utakuwa kiongozi. So naomba tu ya kwamba watu wenye mmechagulia kiongozi mkuje tujiunge pamoja ili tuweze kuendesha hii chama ikuwe stronger. Hii the last election rais alipata kura 144,000 votes peke yake, na tulikuwa tumeregister watu 140 Kakamega County. Sasa uanga tunasema ya kwamba marafiki zetu walituongezea tu 4,000 peke yake kwa sababu wanachama wa UDA walisimama na William Samoei Ruto.
Mchezo. Mimi nilipita kura hapa 2017 wakaniibia. Nimepita Malava wakaniibia. Tutakubali waniibie ndani ya chama? We cannot allow that. Hii chama lazima iwe na demokrasia, na demokrasia itaonekana kwa misingi ambayo wanaweka ya kuweka kura. Kwa hivyo kama mta insist kwamba kutafanyika kura tarehe 9 kama hakuna National Election Board, mjue kwamba mnavunja hii chama. Na rais, wewe ni rafiki yangu, nakwambia ukweli.
Na kufikia hapo mtazamaji, sasa tunyambue nyayo ahadi viwanjani. Mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini FKFPL Gor Mahia walivuna ushindi wao wa 4 msimu huu kwa kuwapiga mahasimu wao Tusker FC goli 1-0. Bao la mshambuliaji Benson Ochieng dakika ya 20 lilitosha kuwapa mabingwa hao alama zote tatu. Mchuano huo wa mkondo wa 7 wa ligi kuu nchini ulisakatwa katika uga wa kimataifa wa Kasarani. Namna tukisonga mbele mtazamaji, katika mchuano mwingine wa ligi kuu nchini, Kariobangi Sharks walitoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Muhoroni Youth. Collins Neto aliwaweka Muhoroni Youth kifua mbele katika dakika 50 kabla ya Geoffrey Onyango kuwasawazishia Kariobangi Sharks dakika ya 81. Mchuano huo wa mkondo wa 7 ulisakatwa katika uga wa kimataifa wa Kasarani.
Stanley Wilson anaigeresha hapa, inazuiliwa. Geoffrey Onyango, Geoffrey tamba panya, anajaribu kuipiga mkungu nafasi kichwa, anajaribu kuipiga mkungu nafasi kichwa. Collins Neto. Idi anawinua kwake Masaba Onchwari, anakataa. Masaba anaingia vizuri, Idi anaileta nje. Geoffrey Onyango, Geoffrey, Geoffrey, Geoffrey.
Cha taarifa kuu za runinga Look Up. Asante sana kwa kuungana nasi na kwa kujichagulia runinga ya Look Up. Jina langu ni Ruga Ival, kwa heri ya kuonana.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your complaints about our.